Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mariano Rajoy aondolewa madarakani baada ya kupigwa kura kutokuwa na imani naye. Pedro Sanchez, kiongozi wa upinzani msoshalisti, achukua mikoba. Umoja wa Ulaya walipiza kisasi, nao waipandishia Marekani ushuru katika bidhaa mbalimbali yakiwemo maji ya machungwa baada ya Marekani kupandisha ushuru wa chuma. Dawa Tramadol ambayo hutumiwa kupunguza maumivu sasa huenda ikawa inatumika na makundi ya wapiganaji kuendeleza vita Nigeria.
Na katika habari za michezo usiku huu, Pochettino asema hataki kuzua utata. Siku moja baada ya Zizou kuachia ngazi, kocha wa Tottenham anatajwa kuwa na nafasi kubwa za kutua Real Madrid.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu mpya wa Hispania, msoshalisti Pedro Sanchez, amesema demokrasia ya nchi hiyo sasa imefungua ukurasa mpya baada ya bunge kumwondoa kwa kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu aliyekuwepo. Mhafidhina Mariano Rajoy anakuwa waziri mkuu wa kwanza katika historia ya siasa za kisasa za Hispania kuondolewa. Bwana Sanchez aliibua hoja ya kura hiyo baada ya chama cha Bwana Rajoy kuhusishwa na kashfa ya ufisadi. Ameahidi kurejesha heshima ya taasisi na usawa katika kazi, lakini chama chake kina robo tu ya viti bungeni. Regina Mziwanda anasimulia zaidi.
Ni mara ya kwanza kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu inafanikiwa. Hili ni tetemeko kwa siasa za Uhispania. Kumekuwa na majaribio manne katika historia ya siasa za Uhispania. Aliyekuwa waziri mkuu Mariano Rajoy na chama chake cha People walikumbwa na kashfa ya ufisadi tangu miaka ya 90 hadi 2005. Wiki iliyopita mahakama kuu iliwahukumu maafisa kadhaa wa zamani wa chama cha PP akiwemo mweka hazina wa chama hicho kwa kula mlungula ili watoe zabuni za serikali. Uamuzi wa mahakama kuu ukakiweka chama hatiani kwa kiwango cha juu cha ufisadi wa kimfumo.
Melissa Rodríguez Hernández.
Kura ikaitishwa bungeni, na kabla hata ya kura hiyo kupigwa, aliyekuwa waziri mkuu Mariano Rajoy alionekana kukubali kushindwa.
A la vista de lo que todos sabemos, podemos presumir que la moción de censura saldrá adelante.
Kwa jinsi tunavyofahamu, kura ya kutokuwa na imani inaonekana itapitishwa, ikimaanisha kwamba Bwana Pedro Sanchez atakuwa waziri mkuu mpya, na ningependa kuwa wa kwanza kumpongeza.
En consecuencia, el señor Sánchez será el nuevo presidente del Gobierno y yo quiero ser el primero en felicitarlo. Será esta Cámara quien tome la decisión y a todos nos corresponde acatar el mandato de la soberanía popular aquí representada.
Ni ukumbi huu tu utaamua, na ni wajibu wetu sote kutimiza wajibu wa kuulinda uhuru wetu.
Sasa Pedro Sanchez, profesa wa zamani wa uchumi kutoka chama cha Kisocialist na aliyeibua hoja ya kura hii bungeni, ndiye waziri mkuu wa Uhispania. Chama chake kimeungana na vyama vingine sita kumtoa Rajoy madarakani. Zilihitajika kura 106, zikapatikana kura 108. Sanchez anakubali kuwa nchi yake imekumbwa na changamoto nyingi.
Soy consciente de la responsabilidad que asumo, del momento
Ninafahamu wajibu ulio mbele yangu. Ni kipindi kigumu kisiasa kwa nchi. Nitakabiliana na changamoto zote kwa unyenyekevu, uvumilivu, kujitolea na zaidi ya yote dhamira, ili kuipatia nchi mageuzi na maendeleo na kusaidia wanaopata shida kutokana na urasimu na kukosekana kwa usawa.
Moja iliyo wazi kwake ni mgogoro wa kujitenga kwa jimbo la Catalonia. Hata hivyo, huenda vyama vingine vitataka uchaguzi wa mapema vikitaka fursa mpya ya kidemokrasia. Regina Mziwanda, BBC.
Na sasa naungana na Emmanuel Moses Onasa, ni mchambuzi ambaye pia ni mkazi wa Hispania akiwa mjini Barcelona. Karibu sana Emmanuel. Kama ulivyosikia hiyo taarifa, wananchi wa Hispania, kwanza tungependa kujua wamepokea vipi mabadiliko haya?
Kuna makundi mawili, kuna wale ambao kama Catalonia ambao wao wanataka kujitenga, kwa wao swala hili wamelipokea vizuri, na kuna wale wengine ambao basi hawajalipokea vizuri kabisa, wanadai kwamba lazima kungekuwepo na upigaji wa kura kwani kwa wao wanaona kwamba hii ilikuwa ni political strategy yake Pedro Sanchez kuweza kuwa rais, kwa sababu alikuwa anataka kuwa rais na anajua kabisa kama angeingia katika uchaguzi wasingeweza kuchaguliwa, kwani kwa research iliyofanyika ni kwamba Vyama vya PSOE pamoja na PP, maPP, basi ni vyama ambavyo vimeshuka umaarufu sana na havitaweza kushindana katika uchaguzi dhidi ya chama cha Ciudadano ambacho basi kinaongozwa na Alberta. Kwa hiyo basi
Emmanuel, umetaja hapo wale ambao wa Catalonia watakuwa wamefurahia. Kwa nini?
Kwa sababu unajua Mariano Rajoy alikuwa ni kiongozi mwenye nguvu na mgumu sana katika swala zima la Catalunya. Yeye ndo aliyoidhinisha basi kile kifungu cha 155 na amekuwa akikisimamia na kimefanya kazi mpaka sasa hivi. Sasa PSOE, Pedro Sanchez yeye basi aliweza kupata msaada na kujiunga nguvu pamoja na vyama vya Catalunya na pia vile vile na chama cha PNV ambacho chenyewe ni cha Pais Basco. Hivi vyama ni vyama ambavyo vyenyewe vinataka kujitenga kutoka Spain. Sasa kujiunga nao hao manake watawasaidia yeye Pedro Sanchez atakuwa na nguvu sana kukisimamia kile kifungu cha 155, na pia vile vile kwa sababu wamemsupport yeye katika kupata hichi kiti cha urais, basi inaonekana kabisa kwamba Catalunya inaweza ikawa ina nguvu zaidi kwa Pedro Sanchez kuliko ilivyokuwa na nguvu kwake kwa Rajoy.
Emmanuel, ni mara ya kwanza kwa kura hii ya kutokuwa na imani inafanikiwa Hispania. Unazielezea vipi siasa za nchi hiyo kwa sasa?
Kusema ukweli kwa sasa hivi ni kama vile tupo kwenye mlipuko wa volkano. Kusema ukweli, kuna mambo mengi, mabadiliko makubwa sana yanatokea. Hii ni mara ya nne kufanyika kitu kama hichi, mara tatu ikashindikana. Mwaka huu basi imeweza kushindikana, imeweza kutokea hichi kitu. Na kusema ukweli, wananchi wengi wanaona kwamba kwanza serikali nzima itabidi ibadilike, mawaziri wote, kwa sababu mawaziri wengi walikuwa wapo katika chama cha Pepe. Alafu kingine kikubwa ni kwamba je, huyu Pedro Sanchez yeye ataongoza vipi nchi hii ikiwa yeye basi wabunge ambao anao katika bunge ni wachache sana? Kupitisha hoja atapitisha vipi? Kwa sababu anahitaji zaidi ya viti 176 ili kuweza kupitisha hoja yoyote ambayo atakuwa anataka kupitisha. Na kikubwa zaidi ni uaminifu ambao basi makampuni mengi makubwa ya ambayo yapo hapa Spain kutoka nje na yale ambayo yako ndani ya Spain hayana uaminifu juu ya Pedro Sanchez. Kwa nini? Kwa sababu wanasema.
Shukran Emmanuel, na hakika bado kuna mengi ya kujadili, lakini muda unatutupa mkono. Ni Emmanuel Moses huyo Oneso akiwa Barcelona. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Italia Sergio Mattarella amemwapisha waziri mkuu mpya Giuseppe Conte kuongoza serikali ya muungano wa vyama iliyoundwa na vyama viwili vikuu vinavyoipinga serikali. Pia amewaapisha manaibu wa bwana Conte, viongozi wawili wa vuguvugu la Five Star na The League. Luigi Di Maio wa Five Star atakuwa waziri wa uchumi na maendeleo na Matteo Salvini wa The League atakuwa waziri mpya wa mambo ya ndani. Kiwango cha watu wasiokuwa na ajira nchini Marekani kimepungua sana kuwahi kufikiwa katika kipindi cha miaka 18. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba uchumi wa Marekani umeongeza zaidi ya ajira za watu 200,000 mwezi uliopita, jambo lililosababisha kupungua kwa kiwango cha wasiokuwa na kazi. Ajira za Wamarekani weusi na Walatino zimeongezeka kwa kiwango kikubwa tangu kuanzishwa mambo ya kuweka rekodi. Wanyama waliokimbia kutoka kwenye bustani ya wanyama nchini Ujerumani wamekamatwa. Wanyama hao, simba wawili, chui wawili na chui wa Marekani, walitoroka baada ya dhoruba kali kusababisha mafuriko makubwa ya maji katika bustani ya wanyama, hivyo kusababisha wanyama hao kusakwa. Dubu mmoja alitoroka pia, lakini alipigwa risasi na kufa. Muungano wa nchi za Ulaya wa EU umeeleza utayapeleka malalamiko yake mbele ya shirika la biashara duniani WTO. Hayo ni kufuatia Marekani kutangaza ushuru mpya wa chuma na aluminium, na nchi hizo za Ulaya zimelikabidhi shirika hilo orodha ya bidhaa kutoka Marekani ambazo nchi za Ulaya zimetishia kulipiza kisasi na kuitoza Marekani ushuru. Muungano wa Ulaya, Canada na Mexico zote zimelaani hatua ya Rais Trump, huku Ujerumani ikitumai Marekani itaufikiria tena uamuzi wake.
Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Kama vita vya biashara vitatokea, basi vitapambanwa kila upande. Ushuru wa Trump wa chuma na aluminium na vinavyoingizwa Marekani, anasema umepangwa kulinda kazi za Wamarekani na mishahara ya wafanyakazi wa Kimarekani unafikia asilimia 25 kwa chuma na kodi ya asilimia 10 kwa aluminium. Kumekuwa na lawama nyingi dhidi ya Marekani kwa kufanya shambulio hili bila kuchokozwa. Hili ni shambulio ambalo sio la lazima.
These tariffs.
Ushuru huu haukubaliki kabisa.
Tunapeleka chuma Marekani. Hii ni muhimu kwa biashara na tasnia ya zana za ulinzi. Ni upuuzi mtupu.
Haikubaliki asilan, nchi moja peke yake inachukua hatua.
Hakuna haja kabisa. Tunakataa kabisa. Tunafikiri itawazuru wanunuzi, siyo taswira.
Uamuzi wa leo ni kosa, una madhara kwa nchi za Ulaya, lakini pia kwa Marekani yenyewe.
Siku ya mwisho iliyowekwa Ijumaa pamoja na ruhusa ya miezi miwili ya kutotozwa ushuru umemalizika muda wake. Waziri wa biashara Wilbur Ross amesema ukosefu wa maendeleo katika mazungumzo ya hivi majuzi umeiacha Marekani kuna chaguo dogo kabisa.
Chuma kilizalishwa kupita kiasi na kuna ujazo wa kupita kiasi duniani kote, na kwa hiyo tumehitajika kukabiliana na hali hii kidunia.
Masoko ya hisa yameporomoka na viongozi wa Ulaya hivi sasa wanakaribia kuyaacha majeshi yao kuingia uwanjani katika vita walivyotaka kuviepuka. Vita ambavyo wachunguzi wengi wanasema hakuna mtu yoyote atakayeweza kushinda. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Aliyekuwa waziri mkuu wa Hispania Mariano Rajoy ameondoshwa madarakani baada ya bunge kupiga kura kutokuwa na imani naye. Waziri mkuu mpya msoshalisti Pedro Sanchez amesema demokrasia ya nchi hiyo sasa imefungua ukurasa mpya. Muungano wa nchi za Ulaya utayapeleka malalamiko yake mbele ya shirika la biashara duniani WTO kutokana na Marekani kutangaza ushuru mpya. Nchi hizo za Ulaya zimelikabidhi shirika la WTO orodha ya bidhaa kutoka Marekani ambazo nchi hizo zimetishia kulipiza kisasi na kuitoza Marekani ushuru. Baada ya uchunguzi wa BBC kuonyesha utumiaji mbaya wa dawa ya codeine nchini Nigeria, kampuni tatu za dawa zimelazimika kufungwa. Lakini imebainika kuwa codeine sasa dawa pekee iliyowatawala vijana wa Afrika Magharibi. Dawa nyingine ni ya tramadol ambayo kawaida hutumiwa kupunguza maumivu, na huenda sasa dawa hii inatumiwa na makundi ya wapiganaji kuendeleza vita katika eneo hilo. Debula Kabwagira ana maelezo zaidi.
Ugomvi mpya kabisa katika kudhibiti uraibu wa dawa. Maelfu ya vijana wa Afrika Magharibi wanatawaliwa na utumiaji wa dawa ya maumivu ya tramadol.
Nahisi kuwa na nguvu sana. Naona naweza kuusukuma mti. Ni kama vile mwili sio wangu kwa sababu ya nguvu kutoka kwa tramadol.
Lakini pia dawa hii inampa hasira nyingi. Hawezi kupata ajira kutokana na uraibu huo. Mustafa anaishi kaskazini mashariki mwa Nigeria, ngome kuu ya vita dhidi ya Boko Haram. Ni miongoni mwa vijana waliojitolea kupigana na Boko Haram.
Inanisaidia
sana kupigana na Boko Haram tunapokwenda katika msitu. Hata namna ninavyotembea au kukimbia inabadilika. Inanipatia ujasiri wa kupigana na washambuliaji hao.
Dawa hiyo inasemekana kuunda mashujaa miongoni mwa vijana wa kawaida, na Boko Haram sasa pia wanaitumia.
Wanatuambia ukiitumia utaishiwa na woga, itakupa nguvu na ujasiri. Kila tunapokwenda vitani tunapewa.
Hapa kuna kizazi kizima cha vijana waliotawaliwa na dawa hizo za maumivu.
Tumezungumza na baadhi yao katika vikao vya ushauri na saha, na wengi wanatuambia tufanye nini kingine. Tunataka tu kukwepa hali ya dunia.
Wengi wao wanajikuta wametumbukia na kunaswa katika utumiaji mbaya wa dawa hizi za maumivu kama tramadol.
Na sio tu katika kaskazini mashariki mwa Nigeria. Kisheria, tramadol inaruhusiwa tu kutolewa na daktari nchini humu, lakini mamilioni ya tembe kama hizi zinaingizwa kiharamu kwa kufichwa katika makontena kama haya, hasa kutoka India. Hakuna udhibiti wa pamoja kimataifa wa dawa hii na inafanya kuwa vigumu kuzuia mauzo haramu. Hii ni kwa sababu Shirika la Afya Duniani limeiorodhesha miongoni mwa dawa zisizoweza kutumiwa vibaya, lakini inatarajiwa kurejelea sera hiyo baadaye mwaka huu. Debula Kemoli, BBC.
Tukiwa huko huko nchini Nigeria, upande wa burudani, Wizkid ni nyota wa juu wa mziki anayetokea nchini humo. Mziki wake umempeleka duniani kote. Kushirikiana kwake na watu kama Drake na Tinie Tempah kumelisukuma kundi la mziki la Afropop hadi likawafikia wasikilizaji na watazamaji wengi. Alikuja hapa mjini London. Chama Omar Matata ana maelezo.
Chimbuko lake ni mjini Lagos, lakini sasa sauti ya Wizkid imeenea duniani kote. Duka lake la siku moja lilijaa watu kibao, ambapo inamaanisha huna muda mwingi wa kuwa naye. Sio kwamba mashabiki hawa walielekea kujali.
I try as much as possible to always pass positive vibes through my music, through
Najaribu kupitisha hisia njema katika muziki wangu. Mtandao wa jamii wananiona mimi mwenyewe binafsi nahubiri mambo mazuri.
Wizkid alikuwa akipeperusha bendera ya Nigeria mjini London, kitendo kipendwacho sana cha tamasha jingine ambalo tiketi zake zote zimeuzikana.
There's no limit to.
Hakuna kikomo dhidi ya lengo lolote lile. Nahisi kama mandhari ya muziki wa Kiafrika yatakuwa mamojawapo makubwa kabisa, makubwa kabisa duniani.
Ushirikiano huu wa muziki na Drake mnamo mwaka 2016 uliendelea kuwa ukisikilizwa sana katika mtandao wa internet mwaka huo. Ulimtambulisha Wizkid kwa wasikilizaji na watazamaji wa kimataifa. Lakini inastaajabisha, anasema kutambuliwa kwake duniani kote sio jambo analolipa kipaumbele.
I don't really care about international appeal.
Sijali kuhusu mvutio wa kimataifa, na wajali sana mashabiki wangu. Hakuna kizuizi dhidi ya mtu gani anaweza kusikiliza muziki wangu.
I'm not trying. There's no
Nayafurahia maisha tu na kueneza upendo na hisia bora.
Chama Omari Matata, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazama moja ya timu kutoka Afrika inayokwenda Urusi kwenye kombe la dunia. Nigeria kushuka dimbani kesho dhidi ya England katika mchezo wa kujipima nguvu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura. Meneja wa Tottenham Mauricio Pochettino amesema pengine siku moja angependa kuifunza Real Madrid. Hata hivyo, mkataba wa meneja huyo hauna kipengele kinachomruhusu kuondoka sasa hivi na kujiunga na Real Madrid. Pochettino, raia wa Argentina, amesema mkataba wa miaka 5 na Spurs wiki iliyopita tu ndio ameusaini, lakini bado ndiye anayetajwa kuwa huenda akachukua mikoba ya Zinedine Zidane aliyejiuzulu kazi hiyo jana. Zidane ameondoka Real Madrid baada ya kushinda makombe matatu mfululizo ya klabu bingwa Ulaya. Inaaminika kuwa Pochettino hajakubaliana na Tottenham jambo lolote kwa maandishi au kwa kauli kuhusu kujiunga na Real Madrid. Meneja huyu aliyekuwa Barcelona akizindua kitabu kuhusu maisha yake kama kocha wa Spurs ameulizwa kuhusiana na mabingwa hao wa Ulaya.
Algún día, como cualquier otro equipo, por supuesto, como la selección argentina.
Pengine siku moja, ni kama kwenda timu nyingine au timu ya taifa ya Argentina. Ni wazi kuwa Real ni timu kubwa na nimekuwa nikiifuatilia tangu nikiwa mdogo na nimekuwa nikiwaza hilo, lakini kwa sasa sitaki kuzua utata wowote.
Pero tampoco quiero crear ninguna polémica.
Harufu ya kombe la dunia inazidi kunukia. Moja ya timu wawakilishi kutoka Afrika, Nigeria, wanapiga jaramba kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya England hapo kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Wembley hapa London. Super Eagles wamekuwa wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa FC Barnet kaskazini mwa jiji hili baada ya kuwasili hapa London siku ya Jumatano. Kocha wa Nigeria Gernot Rohr bado anahitaji kufanya mchujo wa wachezaji wawili ili kusalia na kikosi cha wachezaji 23. Huenda kikosi kamili kikatajwa kesho baada ya mchezo dhidi ya England. Hata hivyo, mmoja wa wachezaji ambaye huenda akawepo kwenye kikosi hicho kitakachokwenda Urusi ni kiungo wa Leicester Wilfred Ndidi, ambaye kabla ya kuja England alikuwa akicheza Genk na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta. Ndidi anasema huu ni mchezo mzuri wa kujipima nguvu.
It's a good way to start the preparation.
Ni njia nzuri ya kujitayarisha, ni timu nzuri na ngumu, na huenda tukakutana na timu kama hii kwenye kombe la dunia, hata kwenye ngazi ya makundi.
They're very difficult and good team, so we might see teams like this in the World Cup and even in the group stage. So it's just to make us, it's just to create an awareness for us to always expect tough opponents.
Kwa hiyo ni kuwa makini tu kwa kutarajia kukutana na upinzani mkali.
Yeah.
Na katika riadha, bingwa wa dunia mara tatu Asbel Kiprop amesema aliwapa fedha maafisa waliokwenda kuchukua vipimo vyake kwa sababu alidhani wanataka pesa ya chai. Kiprop ambaye alishinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500 katika michuano ya Olimpiki ya mwaka 2008 mjini Beijing alikutwa na chembechembe za EPO mwaka 2017. Kiprop mwenyewe amesema vipimo hivyo vilionyesha kuwa na dosari kwa sababu hakuwapa fedha za kutosha wapimaji. Mwezi Mei, taasisi ya maadili ya riadha AIU ilitupilia mbali madai kuwa vipimo vyake vilichakachuliwa na kuwa wapimaji waliomba fedha kutoka kwa mwanariadha huyo wa Kenya. Naam, ni hayo tu katika michezo, Zuhra.
Shukran sana Zawadi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Ambarangu Othmani anasema safi sana, maana kiongozi akileta utapeli atupwe nje huko, sio Afrika wanaosumbua watu. Tumeuliza swali kuhusiana na hiyo pindua pindua Hispania na Italiano, mawaziri wakuu tumeshuhudia wanapinduliwa tu. Mzaile Kiando anasema hapo ndio utaelewa maana halisi ya demokrasia, maana katiba na misingi ya nchi ndiyo iliyowaondoa, sio mtu binafsi. Nimewapenda ghafla. Na Lamek Sumwa anasema wabunge wanajua wajibu wao kama wawakilishi wa wananchi, maana wao ni sauti ya wananchi, lakini si Afrika ingekuwa kulinda maslahi ya vyama. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu pia @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kupitia Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter yetu ya BBC. Na hatimaye hatua moja mbele kwa Thailand kufuatia tunda hili linalonuka kweli kweli, samahani kwa kusema hivyo. Na sasa doriani hilo litakuwa na alama moja ziada. Shirika la anga la Thailand linapanga kuoka tunda hilo na kulipeleka angani. Wanasayansi wanataka kuona kama ladha yake itabadilika baada ya kuzunguka mhimili wa dunia kwa dakika 5, japo harufu yake hiyo mbaya haitarajiwi kuondoka. Madoriani hayo. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Mimi ni Zawadi Machibya, asante kwa kuwa nasi. Weekend njema.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono, weekend njema. Doriani.